Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni siku nyingi mtu wa Mungu umekuwa kwa dhambi, lakini ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo Bwana Yesu anakuita ujitenge na dhambi. Haijalishi umefanya dhambi miaka ngapi, haijalishi umekaa kwa dhambi miaka ngapi, lakini mtu wa Mungu, mtu wa Tanzania, Bwana Mungu anakuambia siku ya leo, badilisha maisha yako, maana umetembea kwa giza miaka mingi, umetembea kwa usherati miaka mingi, umetembea kwa ulevi miaka mingi, lakini Bwana Mungu anakuambia uachane na dhambi, anakuambia ujitenge na dhambi ili ukaokolewa. Ni kwa sababu wakati Mungu anapotazama, Mungu anaona ya kwamba tukifanya maovu, Mungu anapotazama anaona ya kwamba maisha yako umefungwa, umefungwa miaka mingi, lakini ni vyema ukaamua hata siku ya leo, jinsi unavyoenda safarini. Dunia hii sisi ni wageni, dunia hii tuko safarini, lakini yako ujiulize, unasafiri ukielekea wapi? Mtu wa Tanzania, jiulize siku ya leo, unasafiri ukielekea wapi? Maana kuna mtu anasafiri akielekea mbinguni, yule anayekaa na njia za Mungu, lakini kuna wanasafiri wakielekea jehanamu. Ni mahali itakuwa ya kilio, ni mahali itakuwa ya kusaga meno. Siku ya leo unafurahi ukila na kukunywa, lakini ndugu yangu, dada yangu, iko siku inakuja ambao utalia kwa sababu ya dhambi. Iko siku utalia ni kwa sababu ya uovu. Ni vyema uachane na dhambi, maana Mungu amekupa muda, Mungu amekupa wakati, mtu wa Tanzania, ili kwamba ukatubu siku ya leo, maana ni vyema kuachana na usherati. Umekuwa mtu wa mipango ya kando, umekuwa mtu wa usherati, umekuwa mtu wa kutembea na njia za uovu, lakini Bwana Mungu siku ya leo anakuambia ukatubu dhambi zako. Mungu anakuambia siku ya leo, mtu wa Tanzania, maana umetembea na giza miaka mingi, lakini ni vyema kuamua siku ya leo uachane na usherati. Amua siku ya leo uachane na ukahaba. Amua siku ya leo uachane na uchawi na kuabudu miungu ingine, maana Bwana Mungu ametumana kwa ajili yako, ili watu wa Mungu, watu wa Tanzania, tukaweza na kutubu dhambi zetu, maana tumetembea kwa giza miaka mingi, lakini Mungu anapotazama anaona tukimtukuza shetani. Wakati tunapofanya dhambi ni wakati wa kutubu, watu wa Mungu. Dada zangu na ndugu zangu, ni wakati wa kutubu dhambi zetu, ili ya kwamba tukamrudie Bwana Yesu. Wachana na kila aina uovu, achana na uongo, achana na ulevi, achana na ukahaba, achana na usherati, achana na kuabudu miungu ingine, ili umpokee Bwana Yesu Kristo. Maana wakati unatembea na giza itakuwa hatari siku ya hukumu, itakuwa siku ya hatari wakati Mungu atakuhukumu kadiri na matendo yako. Ulimfurahisha mwili ukatenda maovu mbele za Mungu, lakini siku ina